Za Tanzania Kenya.
Yes.
Watu walikasirika sana by the way.
Watu gani walikasirika?
Mafansi wako.
Wewe ukienda kwa comment section unapata watu 10 wamekasirika na watu 500 wame. Do I care about five people? Wenye wako na depression kwa manyumba zao, wanasikia wivu, chuki na shida zinawasumbua. Do I care about 10 people wenye wanaongea ujinga? Tunasema wakati unaenda unaona mtu ameandika ujinga kuhusu Cassypool, ati ameongea kuhusu Mama Samia, enda uangalie likes ni ngapi, alafu angalia comments ni ngapi. Wewe ni mtu umerudi shule saa 8, angalia views ni ngapi, likes ni ngapi na comments ni ngapi. So watu watano, watu sita, huwezi kukosa wenye wako na depression, wanaangalia pahali pa kumwaga depression. Na mimi nimesaidia watu, kwa sababu siku hizi ukikuwa na pressure unaangalia pahali penye unaweza kumwaga pressure ni kutusi Cassypool, na wanapona. Na hivyo ndo tunasaidia mental health, watu wanapona, watu wanaendelea, wanazidi kusonga mbele. Yeah.
Do you know kwa nini walikasirika?
Walikasirika kwa nini?
Nikuchanue.
Yes.
Kulikuwa na story ya allegation, acha niseme allegation. Last week Mama Samia alifunga media fulani juu kulikuwa na, I think tuseme Tanzania freedom of press iko chini ama nini? Kwa sababu pia kulikuwa na ile story ya ule jamaa alikufa, ule opposition leader, na watu wanasema Samia Suluhu, yeye ni chawa mama, alihusika kwa hiyo kifo na imeconfirmiwa kabisa.
Wewe unajua kitu ya kwanza, uweze kukuwa mtu mwenye wewe unasema kuhusu wewe wakati watu wanaongea kuhusu kuhusika kwa kifo ya mtu, watu wangapi wanakufa kwa nchi on daily basis? Kuna watu wanakufa na ajali, kuna watu wanakufa na ugonjwa, kuna watu wanakufa na vitu tofauti. Inamaanisha kifo yote ambayo inafanyika Tanzania, Mama Samia Suluhu amehusika ndani.
But alikuwa public figure.
Hiyo ni mambo ambayo watu wamesema, na mimi nilisikia Mama Samia Suluhu akiongea akisema ya kwamba, na alisema ya kwamba aliapa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ya kwamba atalinda nini? Not afya, atalinda uhai ya Mtanzania. Aliapa. Mama Samia Suluhu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mama wa kwanza unamuona anaenda mosque kwenda kuswali, na ni rais wa nchi. Hajaji aseme kwamba mimi ni rais, wacha niswali kwa State House. Mimi ni rais, nisiende penye watu wako. Anaingia na kana watu wa kawaida. Mama Samia Suluhu ana kitu inaitwa yeye akona utu kama mama, kwanza kama mama. Ya pili ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Ya tatu ni ya kwamba yeye alisema nimeapa kwa katiba ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba nimelinda maisha ya Mtanzania despite jinsia yake, despite his political affiliation, yani chama ambayo anatoka, despite anatoka wapi, kabila yake. So yote ni tano tisa ni ya kwamba uvumi na propaganda ambazo zinafanywa na watu wa opposition, usikuja kuniuliza swali kama hiyo kwenye microphone.
Okay, now nisikuulize, okay.
Yes.
Zile press tumefanya the last 3 weeks, wewe unaongelea Tanzania. Haupendi Kenya, hakuna progress Kenya.
Sisemi sipendi Kenya, ninawakumbusha tu kwa sababu nataka mkue pia na maisha kama ya Tanzania. Hatuwezi kukua hapa tunaamuka asubuhi tunaongea siasa na majirani zetu wanaamuka asubuhi wanaongea vile wanainua talanta ya nchi. Hatuwezi kuwa tunaamuka hapa asubuhi kuongea kuhusu nani anatolewa kwa kiti na majirani zetu wanajipanga penye wako. Inauma, inakera. Mimi nimesema watu waende waangalie kwa mitandao, waende wa Google kuhusu Yanga na waangalie kwa YouTube Yanga na Simba. Waone vile stadium zinajaa watu wana celebrate. Lini mwisho mlienda mka celebrate vile wao wana celebrate Gor Mahia, Shabana, FC Leopard? Hakuna. Wewe tumesimama na wewe, hata huyu na kila siku namkatazanga huyu, kila siku namuuliza kwa sababu yeye ni kijana mdogo, badala ya kuja kuniambia Gor Mahia wamecheza wamepata gol ngapi hivi na hivi, yeye anakuja kuniuliza kuhusu Mama Suluhu, anakuja kuniuliza kuhusu siasa ya Gachagua. Ninakurudilia na kuambia kijana mdogo, toka kwa hizo upumbavu, toka kwa hiyo ujinga, soma comments.
Mi usome comments. Mi usome comments za watu.
Wewe don't stop concentrating kwa watu ambao wamekosa mwelekeo. Watu ambao wanaongea ni Wakenya ambao wako huku. Wale Wakenya wenye walienda wakabaka Tanzania wakakuja kuwepo huku ndo wamekuja kuanza kuongea na uchungu kwa sababu wamekimbishwa Tanzania. Wale Wakenya wenye walienda kufanya fraud Tanzania wamehepa wamerudi huku, wana mauchungu kwa sababu wanajua hii nchi sio nchi ya kuiba. Wapatie pointi.
Mhm. Okay.
Mkataze ukijana.
Well, amesikia.
Okay.
Cassypool.
Mkataze ukijana next time akikuja niulize upumbavu kama yeye, asikuja shika microphone kando yangu, usiniulize ujinga yoyote kwa sababu mimi nakuzingua mdogo wangu. Usiongee kuhusu Mama Samia Suluhu, ongee kuhusu mtu yoyote. Mama Samia Suluhu anaongoza nchi ya Tanzania na hofu ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi wote mnafaa kuiga vile Watanzania wanaishi, na nawakumbusha. Wewe lini ulienda kwa huyu alienda lini kwa ground kwenda kuona mpira?
Ground.
Wewe ulienda lini kwa ground? Kitu unajua ni kunyoa punk kwa kinyozi. Lini ulienda kwa ground kwenda kuona mpira, she? Lini ulisupport wasanii wenu wa Kenya?
Hawaruhusi.
Lini ulisupport wasanii wenu wa Kenya? Wewe unajua kuna Malaika Festival, unajua ni lini inafanyika?
Unajua Malaika Festival ni nini?
Yeah, si inafanyika next week.
Ona.
Ajui.
Ona.
Ajui.
Ona. Kazi ni kunyoa paka na kuvaa Wacha nikwambie kitu moja.
Tuambie hiyo Malaika Festival.
Eh?
Malaika Festival ni nini?
Eh?
Malaika Festival ni nini?
Wewe ndo nakwambia mdomo wako, wacha kupractice siasa, uliza vitu za maana, niambie kitu kingine tofauti.
Tuongelelee hiyo Malaika Festival watu wajue. Waambie.
Watu wajue ni gani.
Yeye ajui atajua leo.
Mimi nakurudia kwa kusema hivi ya kwamba we must talk about things that add values. Vitu ambazo zinasaidia watu, ndugu yangu. Vitu ambazo wewe kama mwandishi wa habari, kuna vitu lazima Trudy umfundishe huyu ya kwamba waandishi wa habari ndio wanaweza kuharibu na ndio wanaweza kutengeneza. Na responsibility inaanza na wewe kama mwandishi wa habari. Huwezi kuwa wewe kazi yako unataka kujua watu wangapi walikufa, watu wangapi wamepata gonorea, watu wangapi wamepata ukimwi. Ongea kuhusu maisha vile watu watabadilika. Unapatia pointi? Watu si wanakufa kila siku. Leo hivi vile watu wanakufa kila siku, tunataka kusema ati kuna mkono wa mtu. Hakuna mtu yoyote anaweza kuua mtu kama Mwenyezi Mungu hajaandika kwamba maisha yako ni siku yako unachukuliwa. Hata risasi kupiga hapa itapita kama Mungu hajasema utakufa. Unapatia pointi? So hii maneno ya kusema nani anauawa, nani anauawa, watu wanakufa, wanazikwa. Sisi tumezaliwa kwetu watu wamekufa. Haimaanishi ya kwamba kuna mikono za watu, ni mipango za Mwenyezi Mungu zimefanyika, watu wakufe ajali, wengine kufe ugonjwa. Wewe jiulize yako itaisha aje? Hiyo ndio swali inafaa kujiuliza.
Okay,
Huyu mtoto mwana gani huyu?
Kuna swali.
Eh.
Although, okay, sorry. In terms of politics, huh?
Yes.
Watu wanasema haujaongea kuhusu about the impeachment of Gachagua.
Si unaona? Unasikia?
Yes.
Na wewe unasema you always unasema uko kwa serikali, wewe ni chawa wa rais.
Unajua, sijui kama kungekuwa na kamera ungemulika. Sijui kuna outbreak ya watu wenye wananyoa panka wananga akili ama nini. Mnaniuliza kuhusu maneno ya siasa, nimekataa. Wewe ona watu wamekaa. Ona watu wametulia kama kina na kila mtu amenyoa panka. Kwa nani? Huyo kipara ule hajaongea kitu. Brand unaona ametulia. Hiyo ndio sasa inaitwa punk, ni kama kuna outbreak ya watu wa punk.
Ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania.
Wenye wanakuanga watu wanaongea kuhusu maneno ya watu kuhusu. Mimi I will not talk about Gachagua. Usiniongeleshe kuhusu Gachagua, usiniongeleshe kuhusu politics. Bro, tumetoka nje, tunataka niongeleshe kuhusu vitu zinabadilisha watu. Niongeleshe kuhusu wasanii ambao mimi nimewatoa. Juzi umeona niko ghetto natoa wasanii.